Harmonize baada ya show ya jana ambako walipanda jukwani pamoja na Rayvanny, unajua jukwaa moja alikuwepo Nandy na wasanii wengine kibao ambao waliweza kufika pale. Basi Harmonize kwa mwaka 2021 ni mwaka ambao umekuwa na mambo mengi. Kuna wengine umekuwa ni mwaka mbaya, wengine umekuwa ni mwaka mzuri zaidi. Kwa miongoni mwa walionufaika na mwaka 2021 ni Harmonize, na tuliona show ya jana namna ambavyo hata viongozi wakubwa wa serikali waliweza kuzungumza jambo juu ya msanii Harmonize ya kwamba amekuwa ni msanii wa kipekee na wa kitofauti kabisa. Mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wenye mabadiliko makubwa kwenye mziki wa Harmonize. Amefanya mambo makubwa mengi kwenye karia yake ya mziki. Juhudi za Harmonize kwa mwaka 2021 zimefanya awe msanii pekee kuchaguliwa kufanya show kwenye matamasha makubwa duniani, Afro Nation, One Africa Music Festival, Amo USA Tour na mengine mengi. Harmonize ndiye msanii pekee ambaye amepata kushirikishwa zaidi na wasanii kutoka nje ya nchi kwa mwaka 2021 kuliko msanii yoyote yule Bongo. Marry Me featuring Small God Falling For You yenye stream milioni 7 Spotify ndiye msanii pekee aliyeshirikishwa kwenye album kubwa Africa Greatness 2 yake DJ Neptune. Na Harmonize ndiye msanii pekee wa mwaka 2021 kuwepo kwenye ngoma zaidi ya 30 kuliko msanii yoyote yule. Kwenye hizo ngoma amefanikiwa kutengeneza hit song zaidi ya asilimia 96 ya ngoma zote alizotoa kushirikishwa. Harmonize amefanikiwa kuwatangaza wasanii wake nje ya mipaka ya nchi kwa ajili ya kuwatangaza kimataifa. Harmonize alimjumuisha Ibra kwenye tour yake ya Marekani. Hamo alisafiri na Ibra na Country kwa muda wa zaidi ya wiki mbili kwenye ziara yao ya kimuziki nchini Nigeria, ambapo kila mmoja alifanikiwa kufanya mziki na kazi na wasanii wa nchini humo. Ziara hii imemsaidia Country Wizzy kupata kolabo yake na Davido. Angela ameshirikishwa kwenye albamu ya DJ Neptune mpya kwa sababu ya nguvu ya Harmonize. Harmonize pia bado anashikilia rekodi ya kuwa msanii aliyepiga 100K plus views ndani ya muda mfupi kwa mwaka 2021. Pia ndiye msanii mwenye audio iliyosikilizwa zaidi kwa YouTube ikiwa na viewers milioni 4.2. Hakuna msanii aliyeweza hii isipokuwa yeye tu. Tunazungumzia audio iliyosikilizwa zaidi. Harmonize ndiye msanii aliyetoa album kali zaidi kwa mwaka 2021 pa Bongo na ikapata mapokezi makubwa zaidi hadi sasa ikiwa na viewers milioni 14 stream kwenye Boomplay ndani ya siku 50 tu toka kuachiwa kwake. Pia mwaka 2021 Harmonize ndiye msanii pekee ambaye kazi zake zimepigwa kwenye vituo vikubwa duniani ikiwa BET, MTV Base, Trace, Sound City. Hapo hapo hadi hapo mtangaza Harmonize kuwa ndiye msanii bora Artist of the Year kwa mwaka 2021. Mabadiliko yake na muonekano wake huu mpya kutoka kwa Harmonize unampa asilimia ngapi kwa muonekano wake huu mpya ambao umezungumza kwenye mitandao ya kijamii? Piga mwingi na kusikiliza na kutamani kujua nini hasa ambacho kinaenda kutokea baada ya muonekano huu mpya wa Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Umezua gumzo Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia watu wametamani kujua nini haswa ambacho ametuandalia Harmonize. Tunategemea mengi mazuri kutoka kwa Harmonize ambayo tatufanya sisi tufurahie uwepo wake, lakini pia tuendelee kufurahia kwa yeye kuendelea kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Watu wengi wanauliza to guess nini kitatokea, hatujajua mpaka sasa hivi, bado ni maswali kwetu, lakini na kwako wewe ambaye unazidi kutusikiliza na kutufuatilia. Sasa ili upate majibu ya maswali haya ambayo na mimi naendelea kuyatafutia majibu yake, na wewe uweze kuwa kwanza kabisa kupata majibu, una turn on notification baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, kuendelea kuwa mwanafamilia wetu channel yetu YouTube na kuendelea kutufuatilia. DJ Dodo hapa. Bye bye.